Bado tuko na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapa video nyingi kweli kweli, na hii ni challenge ambayo Diamond Platnumz na Zuchu alianzisha ya kupokelewa nyumbani, na Zuchu alivyompokea Diamond Platnumz ndivyo ambavyo challenge inaenda. Mwanamke anampokea mwanaume wake anapotoka katika mihangaiko kwa kukata mauno kweli kweli. Sharti ni gari na dela. Sasa hapa tuko na Mashalove pamoja na Mose Iyobo, tunafahamu wapo katika mahusiano sio? Sasa Mashalove hapa hivi pia ndivyo ambavyo amempokea Mose Iyobo. Diamond Platnumz pia akaweza kuposti alafu na kutia neno hapa, ambapo Zuchu kwanza alianza kwa kusema kwamba hii sasa ni kiboko, limeanza kumpokea nyonyo bwana. Kwamba bwana Zuchu anasema hii sasa kwanza ni kiboko kwa sababu nyonyo ndo limeanza kumpokea bwana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu unaharibu watu, Zuchu acha kabisa. Anasema ona hapo sasa jamani. Huyu akaja akasema Zuchu una pambe bwana. Huyu akaja akasema Zuchu hapo tunapuchika sisi ambao hatuna gari au hata baskeli tunaruhusiwa kufanya challenge Simba. Tunapuchika ndo nini? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz, kuna mwanafunzi mwenzangu wa chuo cha uhasibu anaumwa sana, mguu wake umeharibika. Plus brother Diamond Platnumz, tunaomba msaada wako kwa mwanafunzi mwenzetu huyo wa chuo cha TIA, au sio? Anasema picha yake nimeiposti kwenye page yangu brother, so anaomba msaada. Au akaja akasema Diamond Platnumz by the way, akaja akacomment kwa kusema kwamba kwa hiyo mmeamua kabisa kuifunga kabisa hii challenge yenyewe, sio? So Diamond Platnumz anasema Mose Iyobo na Mashalove ni kama wameamua kuifunga challenge kwamba wameweza mpaka wameweza tena. PCK akaja akasema unahitajika BASATA Jumatatu saa 4 asubuhi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba du wengine tuingie na matroli jamani, tupokelewa na wapenzi wetu.